Nimeota ndoto mbaya. Tena ndoto mbaya sana.
Hiyo itakuwa ni ndoto tu mke wangu.
Hii ndoto inamaanisha kama kuna kitu hakijamkuta kakaangu, basi mtu wangu yote yule wa karibu.
Acha imani mbaya. Naomba ulale.
Basi sana. Nimekuelewa. Ya Rabbi.
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto? Ndoto gani?
Nimeota dada Maya kajifungua kitu cha ajabu.
Acha bana mume wangu. Hiyo ndoto tu.
Mke wangu mimi basi nenda kama kale dada huenda na tatizo. Naogopa.
Acha imani potofu.
Huenda kweli sasa ndoto tu peke yake.
Tulale bana, hiyo ndoto. Tulale mume wangu.
Ah, sawa. Vipi umeenda kukojoa?
Bwana.
Twende ukakojoe. Basi nisindikize, mimi naogopa.
Tulale.
Okay.
Hii video umeipata wapi?
Hiyo video kuna rafiki yangu mmoja amenipatia. Ndio maana nimekufuata wewe. Nilikuwa nahitaji msaada wako. Hivi mambo yataendelea mpaka lini hapa mtaani kwetu? Watu wanakufa ovyo. Nilikuwa naomba unisaidie afande.
Sawa. Nitakusaidia. Lakini naomba usimwambie mtu yote kama mimi ni afande.
Sawa, hiyo haina shida. Asante.
Unaweza kaenda.
Dada unaendeleaje?
Kakaangu naumwa, wewe acha.
Hauko sawa?
Siko sawa kabisa kakaangu.
Dada, mimi jana niliota ndoto moja nzito sana. Ndoto ya kutisha.
Hata mimi mwenyewe pia niliota ndoto.
Ah, umeotaje?
Nimeota nimejifungua kitu cha ajabu.
Eh?
Ndiyo.
Na mimi nimeota hivyo hivyo. Tena umevaa gauni hii.
Na mwenyewe ndio nimeota nimevaa gauni hii.
Sasa hii ndoto ina maana gani dadangu? Mimi naogopa.
Hata mimi mwenyewe pia naogopa. Ila hii ndoto inamaanisha kama kuna kitu kibaya kinachokutokea wewe kakaangu, mtu mwingine yote yule wa karibu.
Nini? Dada mimi naogopa. Sio siri.
Habari sasa.
Safi shemeji, kwema?
Sawa.
Sawa kwema.
Karibu.
Shem.
Naam.
Unakumbuka siku ile ya tukio kuna swali nilikuuliza?
Siku ya tukio lililotokea kule kwenye maiti bondeni.
Ndio.
Nakumbuka.
Kuna video nimeiona. Je, nilichokiona ni cha kweli? Ndio, ndio maana nakuuliza.
Sasa shemu. Ni kweli kwenye ile video ni mimi na ile tukio limetokea, sio kwamba tumependa, limetokea bahati mbaya. Alafu hata dada Maya hapa analijua hilo. Lakini ndio hivyo shemu, imetokea bahati mbaya.
Maya.
Be.
Kwa nini hiki kitu nakifahamu lakini nashindwa kuniambia?
Hapana.
Yaani hivi shemeji nilimwambia asizungumze lolote, tufanye siri. Kwa hiyo naomba usimlamu kwa lolote. Pia shemu, nilikuwa naomba msaada wako, kwa ushajua naomba msaada wako sababu mimi hapa sijajielewi nafanya nini ndugu yangu.
Hivi vitu nilikuwa tushirikiane. Unapoficha ficha hivi hatimaye ndio hivi sasa. Haya, hapo nafanyaje?
Shemu, ndio maana nilikwambia tusaidiane sababu hapa nilipo mimi sielewi, nipo kama kindocha, kindocha sio kindocha, kindemo, yani kizezeta, yani kifupi mimi kinyamkela. Sielewi mbele wapi nyuma wapi. Ndio maana nikasema naomba tusaidie shemeji yangu.
Tunahitaji msaada wako.
Ndio dada.
Sawa.
Basi sasa mimi naomba kwanza nimpelekee pesa ya kula Lifa.
Nani Lifa?
Lifa.
Ah, basi acha mawenga kangu, tulia.
Niacha mawenga.
Tulia.
Ah, sawa.
Kuwa sawa.
Naenda.
Ufike nyumbani salama.
Ah, shemeji naenda basi, afu narudi sasa hivi. Nitarudi.
Ufike salama kaka.
Odi.
Odi.
Wenyewe.
Karibu.
Maria.
Salama, karibuni.
Asante. Kwema.
Kwema.
Mlio tumemkuta?
Ametoka.
Hadi samahani. Sisi tumekuja hapa sio kwa shari. Kama mumeo yumo ndani, tunaomba utuitie.
Ametoka.
Ametoka sio?
Ndio.
Okay, sawa.
Kweli dunia ina maajabu yake. Chorohunter kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume.
Unachokitaka mimi nakufanyia. Yaani mtoto umefanya figisu figisu mpaka ukabaki peke yako. Yaani wewe unajua wewe. Wenzio wote wameondoka, umebaki mwenyewe tu.
Sema tumetoka mbali.
Mbali wapi mtoto juzi tu hapo. Haiko kitumbo ndio kinakudanganya. Wewe mtoto wa juzi tu. Hatujatoka mbali, kaka yako ndo kaleta shule. Sasa mimi mwenyewe siwezi kukuacha, ni siwezi kukutupa. Wewe kwa ulivyosema, oh sasa wewe inabidi usije ubaki naye huyu. Akaja mimi nikaogopa.
Sio mtu anaitwa mume wangu.
Basi iwe dili ya hela tena. Namba ngeni. Habari?
Ongea na chorohunter.
Wewe nani?
Naongea na chorohunter.
Mimi chorohunter.
Unahitajika kituo cha polisi Kitonga.
Unasemaje?
Unahitajika kituo cha polisi Kitonga. Kama kuna kazi unafanya naomba uache mara moja.
Sasa afande. Afande subiri kwanza. Kwani mimi nimefanya nini mpaka nije kituo cha polisi? Nimefanya kosa gani mimi?
Tii sheria bila shuruti.
Afande. Kakata simu. Eti niomba niende kituo cha polisi mimi mke wangu jamani, mimi nimefanya kosa gani? Mama yangu. Au ile issue jamani ndio imegundulika jamani, mama yangu mimi nafanyaje sasa? Mimi nafanyaje mke wangu?
Mungu kimenuka.
Mimi siendi. Mimi nasema mimi siendi. Mimi siwezi kwenda kituo cha polisi. Zima simu. Zima simu.
Zombie last man fly. Yo. Kweli dunia ina maajabu yake. Chorohunter kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake.
Ndugu yangu Choro.
Vipi?
Safi, habari yako ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kama kawa?
Nipo mwanangu hapa nimepata kibarua.
Ndio.
Kuna kaza kaza damu hapa kama kawa.
Ah, fresh mguu kwako huu mwanangu.
Mguu kwako?
Eh, mwanangu.
Karibu na mimi ndo kama kawaida hapa mwanangu napiga piga kazi.
Kwangu sogelea kwanza mwanangu, tuweze kuongea vizuri. Sije tukawapata faida.
Ndio. Nipe habari.
Ah, safi, kamuli chako kadogo lakini mwanangu naona chapchapu tu aka umekimaliza sasa hivi asubuhi tu. Ndio.
Nishapata zangu 3500 ya kuweza kula leo jioni.
Sasa.
Nipange, kuna mpya huko, kuna kazi.
Bwana ndugu yangu masuala kazi yapo, umeona? Lakini ndugu yangu mimi sijajia haya.
Nini tena?
Ehe, yani kuna mazingira mwanangu, yani kwako sio mazuri kabisa. Yani nimekuta mwanamke wako, yani mkeo wa ndoa anapigwa mate na mwanaume.
Nini? Mate? Mate gani? Mbona kuna maneno ya ajabu ajabu? Mate gani?
Sasa ndugu yangu mate ya juu ya romance kitu denda.
Hapo kwenye romance nimekuelewa. Mke wangu mimi analiwa romance.
Hadharani, sio kwamba kusema mtu kajificha, hadharani. Yaani hiki kitu kimeniuma. Nimeona bwana nikufuate, yaani ndio nilikuwa nakuja kwako mguu wako.
Acha utani bwana ndugu yangu bwana. Mimi nafanya mikazi migumu mke wangu wala avae vizuri.
Mimi na utani na wewe.
Unaambia mke wangu analiwa denda?
Shemeji yangu ndugu yangu anapigwa denda, mimi nisije kukwambia. Shemeji.
Denda?
Ha.
Ah bwana, acha utani bwana.
Ha. Ah, mimi na utani naye ndugu yangu.
Oh, mke anauma mwanangu. Ah bwana, acha ujinga bwana. Ni nani huyo?
Mimi sijui yule bibi show gani yule anakula denda rafiki yangu shemeji.
Nani mwanangu? Tuondoke, twende.
Tuondoke basi kwa mgumunde mtoto huyu. Yaani unajua mwenyewe na kunyuma leo ndugu yangu.
Wewe mimi sipendi ujue unavyojibebisha.
Amina,
Basi tufanye 5,000. Simu ni shilingi 45,000.
Tuondoke huku. Yaani kama nilipokuambia mwanangu unapiga unakata unafunua.
Kwa hiyo tu
Mimi nimekwambia na nyuma. Yaani siwezi kufanya vitu kama hivyo. Ah, kazi kwako tena mwanangu.
yaani mume wangu bora ulivyofika. Yaani hapa nilikuwa nimepungukiwa 5,000. Unaona hii simu? Nimetoka kupokea hela kwa Maya, nimekuja kununua simu. Yaani hapa mchia 5,000.
Sio mkeo.
Mke wangu.
Nilikuwa namuuzia simu.
Ah.
Sema kapeleka shilingi 5,000. Wewe ni kinde 5,000 mimi? Shike njia.
Wewe dalali. Ah, wewe ndo unauza simu.
Hapo kwa 5,000.
Wewe 5,000 mke wangu.
Ndio.
5,000 tu.
Kumbe mwanangu wewe dalali wa simu wewe.
Namuuza simu.
Hali tunihakikisha.
Nauza simu.
Yako ba.
Nauza simu. Poa eh?
Wewe na twende basi nyumbani.
Hamna, naenda hapo gengeni. Wewe si unaenda kwenye kibarua chako?
Aenda gengeni. Eh.
Basi
Ah, wewe nenda gengeni basi mke wangu.
sawa.
Mke wangu nakupenda eh.
Ah, namshukuru.
Ah.
Ndugu yangu, kama unavyoona tu mazingira haya. Wewe si mkeo yule?
Sasa kama ninavyoona mazingira vipi? Wewe umenileta kwenye nini?
Ha? Sasa mwanangu umeshindwa hata kurusha ngumi mwanangu. Hii, huu vipi mwanangu unanichukuliaje? Mkeo ndio huyo hapo sasa shida nini sasa?
Acha ujinga wewe, acha ujinga bwana. Yaani hapo mtu kumbe kaja kuuzia simu mke wangu, unakuja hapa unakuja kunitoa mimi mijisho milango umenitoka roho yangu yote naenda mbio, nikaja kuja kufumania hapa.
Ha.
Sasa kapigwa denda alikuwa anauzia simu hapa.
Hii, sasa mwanangu si mwana mkeo yupo ukutani mwanangu, sasa shida nini sasa?
Mwanangu.
Unanilaumu tena.
Alafu umefanya mpaka mwanangu 5,000 yangu ambayo nimefanya leo kazi nimetoa nimenunua simu. Mimi natoa wapi hela ya kula? Uache.
Sikiza sasa Cholo, sikiza unaniumiza sasa Cholo.
Ujinga.
Utakuja kuniumiza, utani.
Ujinga.
Hii?
Siku nyingine kina kitu una uhakika nacho usiniambie bwana.
Hii?
Hebu nitokee mimi.
Maswalo. Hili liaume kumbe jinga hili eh? Ha, yani nimemkuta kabisa kwa macho yangu. Nimemuona hapa shemeji. Na nimemleta kwa ai see, radio mate, denda. Bado tu hataki kuamini huyu mshenzi.
Mtoto unafua nini? Eh? Muda wote kufua tunafua nini kwa?
Yaani mume wangu wewe acha. Yaani hapa nimepata taarifa mbaya.
Nini? Taifa mbaya gani tena? Usiniambie kigogo kikoba bwana kimegairishwa au kimezingua.
Si bange kwa kikoba.
Nini?
Babu amefariki.
Msiba. Nani? Kwa hiyo
Kwa hiyo ndio hivyo wanazika Kigamboni kule.
kwa mako mdogo.
Ndio.
Sasa tunafanyaje? Na hapa kama unavyojua hali yenyewe ilivyo.
Ndio mimi inabidi niende msibani nikawakilishe kule.
Sasa mke wangu na hali yenyewe unaijua tena. Sasa tunafanyaje? Basi inabidi kwa unarudi leo leo, si ndio?
Sasa sijajua maanake na kule kwa mambo mengi nikaja leo.
Basi utakata kama siku mbili tatu alafu utarudi.
Aya sawa.
Maliza kuanika vitu tuje kuyapanga ndani.
Aya sawa.
Malizia haraka haraka, sawa?
Aya.
Wewe ndugu yangu.
Vipi wewe?
Safi vipi?
Ah, fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Wewe mwanangu unapenda sana kuniviza viza kwenye ofisi mwanangu. Mimi sina hela bwana, sina kibarua cha kukuajiri wewe.
Bwana mimi leo ndugu yangu, leo nimekuja kukuchukua moja kwa moja. Sina mambo mengi. Sina mbambamba wenyewe wanasema.
Nini?
Yaani moja kwa moja nataka nikuchukue tuondoke kwa mkeo ukamuone alipo.
Bwana, haiwezekani hivi mimi naona ndugu yangu, wao nyumbani unakaa mwenyewe tu, kila siku unakaa mwenyewe, alafu wauni tukizemba wanakuja nakula.
Hapo jamaa, mbona kwa mbea mbea? Utaacha lini umbea? Ndio maana ubadilishi nguo mshamba, fanya kazi zoa taka. Mbona kwa mpumbavu mpumbavu? Mimi mke wangu uko msibani huko nani Kigamboni. Unaniambiaje mke wangu umemuona wapi?
Msibani?
Ndio.
Kama pale msibani sawa, ila tuondoke nikupeleke msibani. Mkeo yupo na mwanaume. Hebu tuondoke. Tuondoke ndugu yangu, shida nini sasa?
Subiri kwanza. Mbona kila siku unapenda kunikata mudi ndugu yangu? Mke wangu yupo na mwanaume vipi? Siku ile hivyo hivyo pale umeniambia mke wangu sijui anapigwa denda, nimekuta pale mke wangu anauzwa simu. Leo tena yupo na mwanaume gani? Mbona kwa mpumbavu?
Yaani leo mimi sio kukata mudi tu. Yaani leo hadi hali nitakukata.
Mbona unaniforce vitu hapa tunavita maana? Mimi mke wangu yupo zake huko kwenye msiba. Unaniambiaje yupo kwa mwanaume?
Msibani?
Ndio. Na leo siku ya tatu leo.
Ha, mkeo kwambia huko msibani mkeo. Ndugu yangu unaliwa. Mkeo analiwa. Yaani kama msiba ule ndugu yangu, kama msiba ule ndugu yangu kweli wanazika.
Wewe umeona wapi?
Yupo kwa mshikaji, mtondoke bwana, sio swala kuna niliuta.
Sasa una uhakika?
Tondoke ndugu yangu, shida nini? Tondoka mwana mkeo bwana.
Mke wangu analiwa.
Tondoke bwana.
Wewe una uhakika?
Tondoke.
Mimi mke wangu mimi nampenda huyo mwenzio.
Kweli. Jamaa huyu nitafanya mpango ni block. Alafu nipate uhuru. Eh? Yaani wewe mtoto jue umeshushwa kama malaika wa Kitanga. Unanipa vitu mpaka napagawa wewe. Malaika sio malaika, afu kama malaika wewe malaika wa Kitanga. Mama yangu mwanamke. Wewe.
Zote sifa zangu hizo.
Ehe. Unaona?
Ah, pite mke wangu.
Ndio. Mimi si nilikwambia mwanangu, eh? Ukaniona mimi bwege, ukaniona mimi fala. Ona sasa mkeo sasa. Mkeo, ona sasa mkeo. Live hii hapa sasa bila chenga.
Mke wangu.
Hebu tulia wewe nini wewe?
Wewe nini wewe?
Subiri. Mke wangu. Kistaarabu tu. Uliniaga mke wangu unakuja msibani. Sawa, kwa mamako mdogo. Kwa hapa ndo msibani. Sio vizuri mke wangu, ulichokifanya sio vizuri. Alafu mimi mume wako angalia nahangaika, nanyanyua vyuma huko nabeba kila kitu mimi, ili mradi wewe ule. Leo unakuja unanisaliti mimi, unakuja kwa mtu hapa afu ndo jamaa kuuzia simu siku ile. Unakuja unanidanganya mimi, ndio maana yake.
Piga. Piga baba.
Kistaarabu tu mke wangu.
Piga huyu.
Nakuheshimu. Alafu nakupenda ndio maana mpaka sasa hivi naona sijafanya kitu cha ajabu. Sasa kama sijafanya kitu cha ajabu, sijamfanya mtu kitu kibaya. Kwa heshima. Sio kwa ajili nimepanda bustani hapa, mnatembea alafu mnakula hapa vizuri, au sio? Chukua kile kilicho chako tuondoke nyumbani. Twende nyumbani.
Achukua tondoke, chukua tondoke. Shemeji.
Nimekwambia twende nyumbani.
Hebu tulia, acha kupiga makelele. Alafu sikia mwanangu, sijazia enzi mwanangu hapa, umeona? Umesikia? Au mwanamke hapa kafika, umeona? Wewe kama unaona mkeo una nini unamwonea wivu, una mind, unaweka kama vipi? Sema ndichi. Jibishana na mkeo.
Ha?
Sasa napiga piga kelele tu mwanangu.
Mwanangu Mbindi.
Ha?
Subiri Mbindi. Mbindi.
Anakutukana huyo.
Mbindi. Wewe jamaa na mheshimu ujue.
Mpige vifuti.
Sikiliza brother, kistaarabu. Umesikia? Mimi naamua. Mimi naamua maamuzi ya kiume kutoka mimi mwanaume mwanangu. Alafu mwenyewe yani mwenyewe hodari. Au si?
Unasema
Baridi. Baki na mke wangu. Sijampa talaka bado. Mimi mke wangu.
Ha?
Atarudi nyumbani kwa muda wako.
au vipi?
Na kwa muda wake mimi atapojisikia atarudi.
Ha?
Basi endelea naye hata usijali.
Au
Ha?
Endelea naye.
acha usumbufu.
Au si?
Eh.
Mke wangu utarudi nyumbani sawa eh?
Hii.
Ukimaliza kikao utarudi sawa eh?
Mkeo si alikuwa na msibani?
Ndio.
Ndio tunazika.
Basi nyewe zikeni. Wewe ishi naye haina noma.
Hata kama unaona wivu njoo uko naye.
Hamna, endelea naye tu. Twende basi na wewe.
Bwana tunaondoka tu.
Sio alotokea hapa tena una hadithi. Achana na mimi wewe falo usinizoee mimi.
Wewe kausha babu wako atakupiga ujue, atakupiga vifuti. Wewe vipi wewe?